أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات وبفضله تتنزل الخيرات والبركات وبتوفيقه تتحقق المقاصد والغايات. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده la sharika له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله الله رحمة لجميع الكائنات وعلى آله وأصحابه الذين اتبعوه على هدى وثبات. Amma ba'd. Wiki iliyopita, wale wanaokumbuka, tulianza utangulizi wa nyumba hizi mbili, na nyumba hizi mbili ndiyo mahali petu pa mwisho katika safari ya akhira. Ima mtu atakuwa motoni waliyadhu billah, ama atakuwa peponi. Na wale ambao kwamba watakuwa motoni wataishi motoni milele, hakuna kutoka wala hakuna kutolewa. Na wale ambao kwamba watakuwa peponi vile vile watakuwa peponi humo milele. Na kuna watu watakuwa motoni, watakaa motoni kwa muda maalum kulingana na makosa yao hapa duniani. Wakishakuwa wasafi watatolewa, watapelekwa peponi. Itakapo kwamba sasa watu wote wameshakuwa wa peponi wataishi milele na wa motoni wataishi milele, ndio hapa Mwenyezi Mungu atatoa amri kuletwe mauti. Mauti ataletwa, atachinjwa, ndio ataambiwa nyinyi watu wa peponi milele hakuna kutoka, na nyinyi watu wa motoni milele hakuna kutoka. Jambo la mwisho tulisema wiki iliyopita kuwa pepo na moto zimeshaumbwa, zimeshatayarishwa, na pepo iko kwenye wingu wa saba baada ya arshi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu. Wingu wa saba baada ya arshi ya Mwenyezi Mungu, kabla arshi ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu hakuna kitu baada ya arshi ya Mwenyezi Mungu. Na moto tulisema ushaumbwa, uko mahali, hakuna anayejua moto uko wapi illa Rabbul Alamin. Lakini Mtume alieleza hadithi tuliyoitaja mwisho kwa Mwenyezi Mungu atawaamrisha malaika waende wauchukue moto mahali ulipo hivi sasa, wausukume mpaka mahali pa hisabu, ndio sirat iwekwe juu ya moto wa Jahannam, kama tulivyoeleza tulipozungumza masala ya sirat. Leo hii ndio darasa ya kwanza ya moto wa Jahannam. Darasa zinazofuata zote hizi zitakuwa masala ya moto. Sisi tulisema tutaanza na moto alafu tumalizie na pepo, na ndio wanavyoni wengi takriban wote waliozungumza kwa safari ya akhira walianza na moto kwanza, alafu ndo wakamaliza na pepo. Leo asubuhi nimekutana na mwanafunzi mmoja wa hii darasa, akaniuliza kwa nini tuanze na moto kwanza tusianze na pepo? Leo Ijumaa asubuhi. Nikamwambia sisi tumetiania kumaliza na janna, hatutaki kumaliza na moto. Wacha tuzungumze masala ya moto tusahau. Tukiingia janna, masala ya janna, tutasahau vituko vya moto wa jahannam. Lakini tunakumbushana nar ili tujue na tujikinge na moto wa jahannam. Nar, kila mtu anajua kwamba annar ni moto, lakini kwenye Kiarabu kitu kinaweza kwamba ni cha kawaida kikafanywa kidogo. Ile kwenye Kiarabu inaitwa tasghir, sababu kwenye Kiarabu kuna swaghir. Swaghir ni kitu kidogo, tasghir ni kukifanya kitu kidogo. Sawa sawa na mtu anaitwa Anas, tasghiri yake kaitwa Unais. Mtu anaitwa Abd akaitwa Ubaid. Kitabu ni kitabu, lakini tukiweka ya inakuwa Kutaib, kitabu kidogo. Talib ni mwanafunzi, tukifanya yule mwanafunzi awe mdogo tutamuita Tulaib, tutaweka ya katikati ya ile neno inakuwa ndogo. Na nar vile vile, mimi nataja hii kwa faida ya watu wa lugha ya Kiarabu. Nar vile vile inafanywa ndogo, inaitwa nuwaira, moto mdogo. Na wingi wa moto ni niran au niyar. Kwenye Kiarabu kuna kitu kimoja, kuna viwili, kuna vingi. Kuna kalamu moja, kalamu mbili na kalamu nyingi.
Kuna qalam, kuna qalamani na aqlam. Na jamaa ni mlango mkubwa sana kwenye lugha. Na jamaa zile kwamba vitu ni vingi, haitoshi kusoma mpaka upate mwalimu akusomeshe, akuambie jamu ya kursi ni fulani, jamu ya kitabu ni hii, jamu ya masjid ni hii. Kwa sababu ilmu bitalaqi, kuna ilmu mpaka mwalimu akufundisha akutamkie maneno. Nar vile vile, jamu ya nar ni niyar ama niran, lakini udogo wake ni nuwaira. Hili ni jina si vizuri kumuita nalo mtoto. Mimi nataja kwa faida hii. Mtoto msichana hufai kumuita Nuwaira, na malasaf nasikitika kusema kuna watoto Waislamu wanaitwa Nuwaira. Nuwaira maana yake ni moto mdogo. Mtu baba na mama huwa anataka jina unique, ataka jina jipya bila kujua maana ya lile jina. Pengine jina likawa lina maana haifai mtu kumuita mtoto kwa jina hilo. Annar ni nini kwenye Kiarabu? Shar'an nar. Shar'an, moto tunaozungumzia hivi sasa sisi, hiya daru allati a'addaha Allahu ta'ala fi dari al-akhirah. Na nar kwenye Kiarabu ni muannath, ni kitu feminine cha kike, hata kama hakina ta mwisho. Sawa sawa, sayarat ina ta, mirwahat ina ta mwisho, wisadat ina ta mwisho. Hivi ni vitu vya kike kwenye Kiarabu. Annar haina ta mwisho, lakini Waarabu wameiweka nar kwamba ni kitu cha kike, ima kwa sababu Qur'ani imefanya nar iwe kitu cha kike, ama tangu Kiarabu kilipoanza, mwanzo wa Kiarabu jina lilipewa liwe la kike. Kwa mfano harb, vita. Harb haina ta mwisho, lakini harb vile vile ni kitu cha kike. Jahim, wa idha aljahimu su'irat, imewekwa ta mwisho. Nar vile vile ni kitu cha kike. Ndio huyu bwana anasema hiya dar, ni nyumba aliyoiandaa Mwenyezi Mungu ya akhira, iqaban lilkafirina bihi, kuadhibu waliomkanusha, kuadhibu waliomkufuru Mwenyezi Mungu, almutamaridina ala shar'i, waliokuwa waasi na sharia ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu amesema mtu aswali, yeye asiswali, akapinga swala, huyu ataadhibiwa na moto wa Jahannam. Almukadhibina lirusulihi, waliowakanusha mitume ya Mwenyezi Mungu wote, wale waliokanusha, addar nar ndio mahala pao. Na mtu akikanusha mtume mmoja huwa amekanusha mitume yote. Mtu kwa mfano akimkanusha Daud huwa amekanusha mitume yote ya Mwenyezi Mungu. Sisi katika neema za Mwenyezi Mungu alitujalia katika imani yetu ni kwamba sisi tunawaamini mitume yote, la nufariqu baina ahadin minhum, wote ni mitume wa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu kwenye Qur'an anasema kadhabat qaumu nuhin almursalin, watu wa mtume Nuh waliwakanusha mitume, na ni Nuh peke yake aliyetumilizwa kwa wao, lakini Mwenyezi Mungu anasema kadhabat qaumu Nuh almursalin, kwa sababu ukimkanusha Nuh umekanusha mitume wote mpaka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo waliokanusha mitume yake pia mahali pao ni motoni, na huo moto adhabuhu alladhi yu'adhabu fiha a'da'u, ndio mahali wale maadui wa Mwenyezi Mungu wataadhibiwa hapo ndani. Sisi kwenye hii silsila ya moto tutataja watu kwa majina ambao hao ni watu wa motoni, wale kwa sababu walikuwa maadui wa Mwenyezi Mungu. Wasijnuhu alladhi yusjanu fihi almujrimun, na ndiyo jela ya Mwenyezi Mungu atakaokuwafunga wale watu wabaya. Wa hiya alkhizyul akbar, moto ndio udhalilifu mkubwa kabisa mtu kuingia motoni. Wal khusranu alazim, na ndiyo hasara kubwa atakayokupata mtu. Alladhi la khizya fawqa, Wala khusrana a'dhama minhu, hakuna udhalilifu kama mtu kwamba sasa yeye ni wa motoni hatatoka tena, wala hakuna hasara kubwa kwamba mtu sasa atakuwa ni wa motoni hatatoka tena. Hii ndiyo nar, mahali pa kuadhibiwa waliopinga amri za Mwenyezi Mungu, waliokanusha mitume ya Mwenyezi Mungu, waliopinga sharia yake, wale maadui wa Mwenyezi Mungu. Hapa nar ndiyo mahala pao. Mwenyezi Mungu anasema kwenye Surat Ali Imran aya 192, Rabbana innaka man tudkhilin nara faqad akhzaita, ewe Mwenyezi Mungu Mola wetu, yule ambaye kwamba utamuingiza motoni, faqad akhzaita, huyo umemdhalilisha. Hakuna unyonge kama mtu kwamba sasa anashikwa apelekwe motoni. Alikuwa na nafasi huko duniani ya kufanya amali yeye, lakini akakataa. Sasa yeye kuingia kule motoni ni kwa amali zake, wala asichukue qadar akasema kuna qadar, mi Mwenyezi Mungu aliandika niingie motoni. La, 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 la. Inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura. Njia aliletewa mbili, yeye mwenyewe atafuata. Wa hadainahu najdain, na tukamuongoza njia mbili, yeye mwenyewe alichagua. Fa amma thamudu fahadainahu, watu wa Thamud waliletewa risala, fastahabbu alama ala alhuda, wenyewe ndio walichagua. Kwa hiyo mtu asichukue qadari akasema mimi Mwenyezi Mungu ameniandikia niingie motoni. La, hakuna qadari hiyo ya kumpeleka mtu mabaya. Hizi njia ya kwenda janna na pepo, janna na nar ni sawa sawa na njia mbili. Mtu akaambiwa hii njia moja ina carpet, ina tiles, ina maua, ni mzuri, utakunywa maji, utakunywa juice, utastarehe, lakini kule mwisho kuna shimo, utaingia na hutoki tena. Na hii njia nyingine ina shida shida, ina kukasirika, kupata mitihani, lakini mwisho wake utapata maisha mazuri. Mtu mwenyewe akachagua. Sasa wao wasema man tudkhili nar, utakao kuwaingiza motoni kwa amali zao, lakini wataingia kwa amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu. Faqad akhzaita, huyo wewe ushampatia udhalilifu wa hali ya mwisho. Vile vile Mwenyezi Mungu anasema Suratu Tauba aya 63, alam ya'lamu, Mwenyezi Mungu azungumza kuhusu munafiqin, alam ya'lamu annahu man yuhadidillaha wa rasulah, wale watakao kushindana na Mwenyezi Mungu na mtume wake, fa anna lahu nara jahannama khalidan fiha dhalika alkhizyu alazim, hapo wamepata hasara, hasara kubwa sana. Na motoni ndipo mahali pabaya sana, na ndiyo mashukio ambayo watu watateswa milele huko ndani, hakuna kupumzishwa. Mwenyezi Mungu anasema Suratul Furqan aya 66, innaha, moto muannath, tumesema sio innahu, moto sababu nar ni muannath. Innaha saat mustaqarran wa maqama, kule motoni ndipo mahali kituo kibaya na ndiyo makazi mabaya. Maqam mustaqar ni mtu anapoishi milele mahali pake. Mfano mtu hapa sisi kuna watu wanaishi mitaa mbalimbali, ile ndio istiqrari yake, yeye anaishi mtaa fulani, atakwenda kazini, atarudi kule kwake, ile ndio mustaqar. Wa muqama, na mahali atashukia makazi yake ya milele. Mwenyezi Mungu anasema basi nar saat ndio mahali pabaya kabisa, mtu nyumba yake ni motoni. Na akili zetu sisi hata tukieleza moto leo na darasa zinazofuata haziwezi kutosha kuelewa baadhi ya mambo. Tutaeleza sisi chakula cha motoni, milango ya motoni, adhabu ya motoni, sifa za moto na mfano wake, lakini yale nitakao kuyazungumza ndiyo sisi tu yamewekwa wazi. Lakini wale watu wa motoni sasa watakuwa hawawezi kuifikiria adhabu yao itakavyokuwa mbaya zaidi, mbali atakavyokuelezwa hapa. Mwenyezi Mungu anasema walau anna lilladhina dhalamu, Suratu Zumar aya 47, walau anna lilladhina dhalamu, wale waliodhulumu, ma fil ardh jamian, wale waliodhulumu watu wa kuingia motoni, lau watapewa hii ardhi yote na vilivyomo kwenye ardhi, Wa mithlahu ma'ahu, na mfano walivyomo kwenye ardhi. Laftadau bihi min su'il adhab, wengekuwa wao wako tayari kuvitoa dunia na mfano wake wasiingie motoni. Kwa sababu nini? Min su'il adhab, ile adhabu itakayokuwako huko yauma alqiyama. Wabada lahum min Allahi ma lam yakunu yahtasibun, na wakiingia watakuta mambo ambayo kwamba hawakuyatarajia yatatokea. Yale yatakayokueleza sisi ni machache sana, lakini yale yatakayokuwa huko ma lam yakunu yahtasibun. Leo mimi nataka kutaja majina 10 ya moto. Nianze na majina na maelezo kidogo ya kila jina. Jina la kwanza ni annar, moto. Na nar kwenye Qur'ani limetajwa mara 145 neno annar, kuonyesha ukubwa wake na uzito wa mahala penyewe. Jina la pili ni Jahannam. Hili pia ni jina maarufu. Na Jahannam kwenye Qur'ani limetajwa mara 77 kuonyesha pia Jahannam imekuribiana na nar. Jahannam ni nini maana ya Jahannam? Jahannam katika lugha ni kisima ambacho kina kina kirefu, kisima kiko mbali sana. Waarabu wanasema bi'r Jahannam, kisima ambacho ni kirefu ndani ndio Jahannam. Ndio Jahannam ikatoka hapa sasa, kwamba kutoka pale juu kwenye Jahannam mpaka kule chini ni mbali sana. Katika maneno tuliohifadhishwa sisi kwenye masala haya, walimu wanasema faqa'ruha ba'id, kina chake ni mbali sana. Wa harruha shadid, na joto lake ni kubwa sana la moto wa Jahannam. Wa maqami'uha hadid, na vitu watakavyokushikwa watu wa motoni ni vyuma. Wale malaika hawatomshika mtu na mikono ya malaika, chuma cha motoni, lakini si chuma cha duniani. Wa maqami'uha hadid, vyuma vitakavyokutumika hivyo ni vya chuma cha moto wa Jahannam. Lakini siku moja kuonyesha kwamba kile ule moto ni mbali chini. Tofauti ya moto na pepo ni kwamba pepo ni darajat za kuenda juu, lakini moto ni darakat za kuenda chini. Waliyadhu billah, mtu ambao moto wake kule akienda ndio mahali pake, ndio moto inakuwa mbaya zaidi. Na yule mtu ambaye kwamba yeye ni wa peponi, kule pepo yake ikiwa juu, neema ni nyingi zaidi. Ndio Mwenyezi Mungu anasema innal munafiqina fi darki asfali minan nar, wale munafiqin ndio watakuwa ile floor ya chini kabisa kule motoni, kwa sababu moto ni wa kwenda chini. Siku moja Mtume yuko na maswahaba Madina, idh sumia wajba, wakasikia sauti kubwa. Faqal, Mtume akauliza maswahaba, atadruna ma hadha, mwajua ni sauti ya nini hii? Maswahaba kama kawaida yao wakasema Allahu wa rasuluhu a'lam, Mwenyezi Mungu ndo anajua sauti yenyewe. Mtume akamwambia, hiyo sauti mnayoisikia hiyo kubwa mlioisikia hivi sasa, hadha hajar, hii ni mawe, rumiya bihi fi nar, ilitupwa kwenye huo moto. Sasa tunaueleza mundhu 70 kharifan, kuanzia miaka 70 iliyopita. Fahuwa yahwi fi nar, ile mawe ilikuwa inatembea inashuka huko chini. Al'an imefika hivi sasa, hatta intaha ila qa'riha, umefika hivi sasa. Ilo mawe imetupwa miaka 70 iliyopita, na ilikuwa hiyo mawe inatembea tu huko chini, imefika hivi sasa, ndio 70 kharifan. Kwa hivyo hiko kisima cha moto ni kirefu sana. Mimi nasimulia haya ili sitaki kuwaogopesha, but nawatahadharisha.
Najitahadharisha mimi kwanza na sisi na wale wanaosikiliza hii darasa kwamba tufanyeni bidii tusiingie huo moto ambao umbali wake ni hivyo. Na Jahannam, jina la pili la Jahannam, maana ya pili ya Jahannam ni weusi, kitu kwamba ni cheusi, pia inaitwa Jahannam kwenye Kiarabu. Kisima kikiwa kirefu tu hapa, ukiangalia utakuta kule chini ni kweusi, kisima cha duniani tu. Je, cha akhira? Mtume anasema, hadithi ilipokewa na Imam Tirmidhi. Hadithi ya kwanza imepokewa na Imam Muslim, ya hiyo mawe iliyotupwa ikafika baada ya miaka 70 huko chini. Sasa vile vile kuonyesha Jahannam chini ni nyeusi. Hadithi ilipokewa na Imam Abu Huraira radhiallahu, iko kwenye Tirmidhi. Mtume anasema uqida ala nari alfa sana, moto wa Jahannam uliwashwa miaka 1000, hatta hmarrat, mpaka moto ukawa sasa umekuwa mwekundu. Thumma uqida alaiha alfa sana, ukawashwa tena, ukaongezwa tena moto wake miaka 1000, hatta biyadhat, mpaka ukawa mweupe. Thumma uqida alaiha alfa sana, kisha ukaongezwa tena umoto miaka mingine 1000, hatta swaddat, ukarudi tena weusi. Sio ule weusi wa kwanza, weusi wa kwanza ushamalizana nao, huu ni weusi wa pili sasa, hatta swaddat. Ndio Mtume akasema fahiya saudaun mudhlima, Jahannam ni nyeusi hivi sasa, mudhlima, huko kuna giza. Hadithi pia na Mama Tirmidhi. Hadithi hii baadhi ya wanavyuoni wanasema ina udhaifu kidogo kwa sababu ya amana ya ilmia, lakini hadithi hii ina shahidi kwa hadithi nyingine na nyingine na nyingine na nyingine. Kwa hivyo kwenye ilmu ya hadith, hata kama hadithi ni dhaifu, kwenye masala ya targhib, kuwapatia watu moyo na kuwaogopesha watu, hadithi dhaifu inatumika ikiwa ile hadithi itapata na hadithi nyingine na nyingine na nyingine na nyingine, tukizikutanisha ule udhaifu unaondoka. Mfano wake ni hadithi hii. Kuna hadithi nyingine vile vile kwenye Imam Muwatta Imam Malik, kitabu Imam Malik ana kitabu kinaitwa Muwatta Imam Malik. Hadithi hiyo kuonyesha kwamba moto ni mweusi iko kwenye Imam Malik, na hadithi Imam Malik akiikubali inakuwa ni hadithi tunaweza kuikubali. Na Muwatta Imam Malik, nitoke tu nje ya maudhui alafu nirudi. Imam Malik alipoandika kitabu chake Al-Muwatta, Abu Ja'far al-Mansur, mmoja katika makhalifa wa daula Abbasia, alikitaka iwe ndio syllabus itumike kwenye nchi. Imam Malik akakataa, akamwambia usifanye hivyo mpaka kwanza nipime ikhlasi yangu iko vipi, nipime ikhlasi yangu iko vipi, alafu ndiyo tunaweza tukatoa kopi zikagawanywa. Tutaijuaje ikhlasi yako? Akasema kichukueni kile kitabu mkiweke juu ya Al-Kaaba, kikae mwaka mzima. Ikiwa kitabaki kilivyo, basi Mwenyezi Mungu atajua amali hii nimefanya kwa sababu yake. Lakini ikiwa kitapigwa na jua na mvua na upepo kitapotea, basi mimi sijafanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Kikachukuliwa kitabu chake kikawekwa juu ya Al-Kaaba. Baada ya mwaka walipokuja kukiangalia kitabu chake kiko vile vile, na mvua na jua na upepo na kimbunga, na akajua mimi nimefanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu. Ndio ikatolewa copies nyingi, kikafika mpaka kwetu, kiko hapa juu library. Muwatta Imam Malik. Hilo jina la pili Al-Jahim. Jina la tatu, jina la pili Jahannam. Jina la tatu Al-Jahim. Al-Jahim umeitwa moto wa akhira Al-Jahim kwa sababu ya wingi wa joto lake, ama ukubwa wa joto lake, kwamba ni joto sana. Pia umeitwa moto wa Jahannam Jahim kwa sababu ya ukubwa wake na ulivyowashwa sawa sawa. Mwenyezi Mungu ameuwasha ule moto kama tulivyosema, miaka 1000, miaka 1000 na miaka 1000. Fahiya sauda mudhlima. Mwenyezi Mungu anasema kwenye sura Ad-Dukhan 47, khudhuhu, yule wa kuingia motoni ataambiwa mshikeni huyu sasa.
Na sisi tulisema yule darasa ya nyuma kidogo, khudhuhu, mshikeni. Atashikwaje huyu? Na malaika moja ingetosha? Malaika 1000, lakini mtu mmoja malaika 1000. Khudhuhu, mshikeni. Fa'tiluhu ila sawa'il jahim, mumtupe katikati mwa moto wa jahim. Sawa maana katikati, ila sawa'il jahim, katikati mwa moto wa jahim wa akhira. Jina la nne la moto wa jahannam as-sa'ir. Na as-sa'ir maana yake ni moto unaowaka kwa ukali sana. Ule moto, si tutazungumza kwamba ule moto utazungumza, moto wa jahannam utazungumza tukifika huko. Katika sifa za moto kwamba unazungumza, na nitatoa aya mimi. Sasa ule moto ulivyokuwa na ukali wake ndio ukaitwa sa'ir. Mwenyezi Mungu anasema kwenye Suratul Furqan, na unavyochoma pia umeitwa sa'ir, kwamba moto wa jahannam unachoma. Tutataja watu watakavyokuchomeka leo. Vile vile kuna mwanafunzi wa hii darsa nimekutana naye akaniambia, bwana, darsa iliyopita ilikuwa ngumu sana kwetu sisi, tulitishika sana moto ulivyo, kwa sababu sufuria tu nyumbani ikiwa unapika ikishika moto vizuri huwezi kuishika. Je, moto itakuwaje? Ndo as-sa'ir, ni kitu kinachochoma sawa sawa. Mwenyezi Mungu anasema Suratul Furqan aya 11, bal kadhabu bis-saa, kuna watu walikanusha kiyama. Wa a'tadna liman kadhaba bis-saati sa'ira, na sisi tumeshawaandalia wale wanaokanusha kiyama moto ambao utawachoma, sa'ir. Ndio waamini kwamba moto uko. Wao walikanusha kwamba hakuna moto. Sasa waatadna liman kadhaba bisaati sa'ira, moto ambao kwamba utawachoma ndani yake. Vile vile Mwenyezi Mungu anasema Suratul Mulk, walaqad zayyana samaa ad-dunya bimasabih waja'alnaha rujuman lishayatin wa a'tadna lahum adhab as-sa'ir, tumewaandalia adhabu ambayo itawachoma siku ya Kiyama. Jina la tano la moto wa Jahannam, Ladha. Mwenyezi Mungu anasema kwenye Suratul Ma'arij, kalla innaha ladha nazaatan lishawa. Na imeitwa moto wa Jahannam, umeitwa kwa jina hilo ladha kwa sababu unavyowaka kwa ukali, kule kuwaka ule moto wenyewe. Ladha nazaatan lishawa, ule moto utatoa ngozi za mwili. Shawa ni ngozi, nazaa itatoa tena kwa nguvu. Nazaatan lishawa tad'u, ule moto utamuita man adbara wa tawalla, yule aliyezikataa amri za Mwenyezi Mungu, watawalla, na akawataki kujua, wajamaa faawa, na yeye hapa duniani alikusanya, faawa, akasahau kwamba kuna hisabu itamsubiri. Ladha. Mwenyezi Mungu anasema tena kwenye sura maarufu, faandhartukum naran taladha, mimi nawaogopesha moto ambao kwamba utawachoma sawa sawa. La yaslaha illa al-ashqa, moto huo hatoingia ila yule mtu mbaya kabisa, ndio ashqa. Jina la sita la moto wa Jahannam, Saqar. Umeitwa Saqar kwa sababu ya umbali wa kisima cha moto wa Jahannam, sawa sawa na ile tulivyosema kule Jahannam. Hili jina lingine la Saqar, kwa sababu Saqar kwenye Kiarabu vile vile inamaanisha mtu akichomwa na jua, akichomeka kwenye uso ama ngozi ikamchoma kwa sababu ya jua, pia anaitwa Saqar. Sisi tunasema kwenye Kiarabu wasaqarathu shams, na jua lilimchoma likamweka alama kwenye uso ama kwenye maungo ama kwenye mkono kwa sababu ya saqar, jua. Lakini Mwenyezi Mungu amelichagua jina hili kuipatia moto wa Jahannam. Anasema sauslihi saqar. Hizi aya zinamhusu baba yake Khalid ibn al-Walid, Al-Walid ibn al-Mughira. Anasema sauslihi saqar, nitamuingiza moto wa saqar.
Wama adraka ma saqar, saqar ni nini? La tubqi wala tadhar. Huyo saqar haimbakishi mtu wala haimuachi mtu. Wa kuingia ataingia, na atakaye kukimbia moto utamfuata, ama moto utamuita tad'u man adbara wa tawalla. Lawahatun lilbashar, hiyo saqar inatoa ngozi. Alaiha 19, ina 19. Tutafika kwenye aya hii tukitaja wenye kuangalia moto. Alaiha 19, ndio Suratul Mudaththir. Jina lingine la moto ni Alhawiya, jina la saba Alhawiya. Alhawiya kwenye Kiarabu ni mtu kutupwa kwa nguvu kwenye jengo ambalo liko juu. Mtu akasimama akasukumwa akaanguka, ima kwenye jabali ama kwenye jumba la ghorofa nyingi, akatupwa, ile ndiyo alhawiya. Sasa na kuna watu watasimamishwa kwenye moto wa jahannam, alafu watasukumwa waingie, na mwenye kuwasukuma nani? Ni malaika, kwa nguvu za hao malaika. Sasa huyu atakuwa na nguvu kiasi gani kule kwenda huko chini? Mwenyezi Mungu anasema kwenye Qur'ani, wa amma man khaffat mawazinu, yule ambaye kwamba mizani yake itakuwa nyepesi, fa ummuhu hawiya, maskani yake, ndiyo maana ummu, maskani yake hawiya ni pale mahali atakapokusukumwa aingie motoni. Wama adraka ma hiya, ni wapi hapo? Narun hamia, ni moto unaowaka kwa nguvu, ndo hamia. Jina la nane la moto Jahannam, Alhutama. Alhutama, jina hili limetokana na Kiarabu kuvunja. Ndege ikicrash inaitwa tahattumu taira, ndege imecrash. Sasa moto wa Jahannam Mwenyezi Mungu ameuita jina hili Alhutama. Kwa nini? Kwa sababu moto, kuna wakati, kuna watu ambao watakuwa motoni nyakati fulani, Mwenyezi Mungu atauamrisha ule moto iwavunje mifupa yao na vichwa vyao, ndio ukaitwa Alhutama. Mwenyezi Mungu anasema kwenye Qur'ani, kalla la yumbadhanna fil hutama, wataingizwa kwa nguvu kwenye hutama, moto wa Jahannam. Wama adraka mal hutama, nini hiyo hutama? Narullahi almuqada, ni moto wa Mwenyezi Mungu uliowashwa. Aliyowasha nani? Ni yeye subhana. Narullahi almuqada allati tattaliu ala alafida, ule moto utapanda kwenye nyoyo, yani kwenye kifua. Kwa mtu amesimama hatachomeka miguu peke yake, tataliu ala alafida, ule moto utapanda mpaka ufike kwenye moyo, kwa sababu yeye hakuangalia moyo wake vizuri duniani. Tataliu ala alafida innaha alaihim musada, kwenye huo moto watafungwa. Innaha alaihim musada, musada ni kitu kufungwa, yani wale watu wakisha kuingia sasa ule moto utafungwa, kwa sababu kuna wakati watu wa moto watafanya mkutano kujaribu kumtuma ule mkubwa wa moto wende waombe msamaha kwa Mwenyezi Mungu wapunguziwe siku moja tu. Tutafika hapo sasa, wataambiwa la, innaha alaihim musada, mshaingia mshafungiwa, kuna tena kutoka. Fi amadin mumaddada, wao watafungwa. Kuna watu watafungwa kwenye moto, kwenye pillars za motoni. Mumaddada, zile pila ni ndefu, ndio maana fi amadin mumaddada, kwa sababu kule motoni nguo pia za moto, viatu ni vya moto, chakula ni moto, maji ni moto, hewa pia ni moto. Ile hewa talfahu wujuhahum nar, ile hewa ikija inazieusha nyama za kwenye uso. Ndio hapo Mwenyezi Mungu asema fi amadin mumaddada, watafungwa ili wasiweze kuenda mahali popote. Jina la tisa la moto Sijil.
Sijil imeitwa sijil kwa sababu ule udongo kule motoni kutakuwa na udongo. Ule udongo pia ni wa moto, sababu watu watakanyaga ule udongo, watafikiri pale kwenye udongo hakuna moto, wakikanyaga ndio kwenye moto wenyewe. Mwenyezi Mungu anasema kwenye Surat Maruf, tarmihim bihijaratin min sijil, wale watu waliokuja, wale malaika waliokuja kuadhibu watu wa kaumu Lut. Hizi aya inahusu masala ya Ashabul Kahf wa Ashabul Fil, lakini kuna aya nyingine vile vile kuhusu kaumu Lut. Tarmihim bihijaratin min sijil, vile vijiwe vilivyotoka vimetoka wapi? Vimetoka motoni. Min sijil, sijili ni udongo unaotoka motoni na ni moto. Ndio faja'alahum ka'asfin ma'kul. Ule udongo sasa, kile kijiwe, wale watu walikuwa wanataka kuivunja Alkaaba, vikiwapiga sawa sawa na yule mtu amechukuliwa asf maakul. Asf ni lile tanzi la mtende ama mnazi, tumpatie ng'ombe ama farasi ama punda ale, alafu tulitoe kwenye tumbo lake, litakuwaje? Ndio faja'alahum ka'asfin maakul. Sasa sijil vile vile ni moja katika majina ya moto wa Jahannam. Jina la mwisho Sijin. Sijin ni sawasawa na Iliyin. Iliyin ndiyo pepo ya juu na Sijin ndiyo moto wa chini. Mwenyezi Mungu anasema kwenye Qur'ani, kalla inna kitaba alfujari la fi sijin, vitabu vya wale watu wabaya vitakuwa sijin. Wama adraka ma sijin, ni moto wa Jahannam. Vitabu vyao tayari viko motoni. Imam al-Asfahani anasema, Asfahani ni moja katika wanavyoni wa Uislamu, na neno hili huyu anaitwa Asfahani na pia ndio Asbahani, ni mtu huyu mmoja. Fa naba Asfahani anasema asijin ismun li jahannam, ni jina la moto wa Jahannam, biizai iliyin, sawa sawa na iliyin. Iliyin ni moja katika majina ya pepo na sijin ni moja katika majina ya moto. Imeitwa sijin maana yake pale watakapokuwako wale watu wa motoni ni sawasawa na jela, watafungiwa, hakuna tena ruhusa kutoka. Sasa wale adhab khalidina fiha abada, moto wa Jahannam siku zote. Allahu, Mwenyezi Mungu atuhifadhi na moto wa Jahannam. Mimi nimemaliza kwa leo majina 10 ya moto wa Jahannam. Nikipata fursa inshallah hii weekend nitayaandika haya majina tu kwenye group ili tuyakumbuke, tujihifadhi na tujilinde na moto wa Jahannam. Inshallah darasa yetu inayofuata ni kuhusu sifa za moto wa Jahannam. Moto wa Jahannam una sifa gani? Ni darasa mzito, lakini itabidi tuambiane, tukumbushane ndio tuweze kujitahadhari tusiingie mahali penye sifa tutakazo kuzitaja wiki inayofuata. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Subhanakallahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilaik.